Niko na mtaalamu maarufu lakini sasa hivi katiwa roki. Ni yangu niseme mtaalamu wa ndondo lakini hapana. Sasa hivi katiwa roki sababu yupo kwenye ligi kuu. Na nafikiri polisi wana sheria. Hivi wao hawana sheria kucheza ndondo wanakata mshahara?
Hapana.
Kwa hiyo kumbe utaendelea kuwepo.
Lazima nitakipiga.
Yaani wewe ndondo unaumwa yani ukisikia nachezwa hivi mfano finali nini?
Pata shida sana.
Hii juzi ndondo ulicheza timu gani?
Kwa Toroli hapo.
Toroli. Na Shamte.
Niko na Shamte.
Keko Furniture.
Keko Furniture.
Keko Furniture. Ulikuwa mwisho wa kitasa.
Nilikuwa na Shamte.
Na msimu uliopita
Nilikuwa Gomzi.
Goms. Goms ndio ile golikipa ile kama anaudaka ukapita.
Huyo anaitwa Yusufu.
Yusufu yule.
Yusufu.
Ni kweli yule alihama mitaa Gongo la Mboto bila kufungisha ile goli?
Kwa muda kidogo.
Ni kweli kumbe aliondoka.
Aliondoka kwa muda kidogo kupisha ile.
Nyinyi mlivyoongea naye lile goli baada ya kufungisha, mlivyoongea naye alisemaje? Yeye mwenyewe alikuwa anasemaje?
Kwa ujumla mimi tangia litokea ile goli sijakaa, yani nakutana naye lakini sijataka kumuuliza tena kilichotokea.
Wewe ulikuwa katika ile mechi.
Nilikuwa sana.
Nakumbuka, mimi nakumbuka tukio sababu mimi nilikuwa kwa uwanjani. Hivi ule mpira ulirudishwa au yani beki alimrudishia kipa adake nafikiri eh?
Ndio.
Ni wewe au yule beki mwingine?
Beki mwingine yule.
Mwingine alimrudishia
Ile yani ule mpira sio warudishiwa dake, ule mpira ulipigwa kama ndefu.
ndefu.
Kwa ina maana kilichofuata pale yeye akalegalega.
Kwa sababu mlikuwa mnaongoza si manake.
Muda tunaongoza. Sasa ingekuwa labda ingekuwa imerudishwa na beki si angetakiwa anue.
Kwa hiyo ni yake apoteze muda. Ndio. Kwa hiyo ile anataka kuchukua ndo eh?
Kashafika.
Wewe ulijisikiaje baada ya kusikia ile goli limeingia muda ule? Maana hiyo story mimi nilikuwa naitakaga sana namtafuta. Maana mimi ananikimbia kila siku.
Yaani niliona kabisa tayari kiwanja kisha.
Kisha inama. Mashabiki vipi hawajataka kusumbua kutaka kumpiga?
Na Gomzi tena ile.
Ha?
Hatari sana.
Wewe Gomzi na timu yako sasa hivi timu gani ambayo ulienjoy sana?
Toroli combine. Kote kote kama nimeenjoy.
Sio Gomzi wale watu wa nje, bali kuna watu wa nje wale. Kuna kikundi fulani cha wanawake wanajiita Uruguay.
Gomzi
Walikuwa wanavaa madera.
sawa sawa.
Alafu madera yao wanayachana umpembeni. Sio wale wanafanya kwa wanapenda Gomzi.
Kote nimeenjoy. Toroli nimeenjoy, Gomzi nako nimeenjoy.
Ah, mimi bana Gomzi nilikuwa naipenda. Mimi nilikuwa naipenda Gomzi sababu gani? Mashabiki wao. Unajua uzuri wa ndondo ukienda pale kwanza unaenjoy vitu viwili.
Burudani kwanza ya nje.
Wapo watu walikuwa wanaenjoy football ya ndani.
Sawa sawa.
Na tupo sisi tuko nje. Tunapenda makorokoro ya nje.
Laza kwa huku nje.
Ladha, kuna ladha nyingi sana.
Na laza kweli.
Ha?
Laza. So mtu anatoka kwa mguu kutoka Gomzi mpaka anakuja Bandari, anaenda Kinesi.
Sio mchezo.
Kikundi chote kile kinashangilia mpaka nani Bandari kwa mguu, kinarudi kwa mguu.
Sasa hivi uko Polisi Tanzania. Sawa eh? Uko Moshi.
Iko Moshi.
Ligi ushawahi kucheza?
Bado.
Ndo unaanza sasa.
Ndo naanza yani.
Lakini kama umeweza ndondo ligi inaweza kukushinda unahisi?
Hapana, haiwezi shida. So ndondo nayo shughuli.
Ha? Mimi binafsi samahani kwa kuongea hili neno, mimi naona ndondo ni kugumu kuliko huko.
Ndondo shughuli. Kweli.
Jamani, Zanzibar kuna ndondo?
Ndio zipo.
Zanzibar kweli ndondo ya Zanzibar sasa na ya huko eti bwana kweli bwana.
Ya huku ngumu sana kuliko kule.
Ni tofauti. Hata ukiangalia hii ligi yenyewe na ligi ya Zenji ni tofauti.
Utofauti wake nini?
Utofauti inakuja hata kwenye maslahi, hata jinsi ya mpira yenyewe unavyochezwa ni vitu tofauti. Ukiangalia ndondo ya huku bara ina maslahi zaidi ukilinganisha na ndondo hizi za Zenji.
Zanzibar pale kati, yani pale katikati kinavyochafuka
Tofauti, hakuna zile faul zile ambazo mtu anaweza akapata majeruhi makubwa ukilinganisha na huku. Ni faulu tu ambazo sana.
huku wanarukiana sana. Zanzibar mafundi watupu, yani wewe onyesha uwezo wako, mimi nionyesha uwezo wangu.
Ndio.
Wewe ushaikutana na Feitoto katikati?
Shacheza sana mbona, mimi nacheza chuoni, anacheza JKU. Shakutana sana.
Vipi mkikutanaga? Maana wewe kiungo na yeye kiungo.
Yeye anacheza kiungo cha chini, mimi nacheza cha juu. Kwa hivyo kutana mimi na yeye inakuwa sio sana. Sababu yeye anacheza, tuseme kama sisi tunashambuliwa, ina maana mimi nitakuwa niko kwetu.
Ndiyo.
Yeye anacheza mbali zaidi na mimi.
Mtu ambaye anakutana naye sana itakuwa mtu ambaye anacheza namba 10.
Unacheza kiungo wa juu. Unaweza kiungo wa chini. Wa juu.
Namba 8.
Namba 8. Mara nyingi viungo wa juu wanatakiwa wawe waongo waongo, wawe wabunifu wabunifu.
Ukicheza namba 8 uwe mtu mbunifu. Unaweza kufanya kitu ambacho kikampoteza mpinzani wako. Uwe na ujuzi mwingi wa kuweza kulimiliki hilo eneo.
Kwa hiyo wewe fundi.
Kiasi.
Hauwezi kwa kiasi. Wewe ukisikia Mzanzibari za midfield ogopa. Tena ya juu.
Kweli.
Yaani unaweza ukamfano kana kikoi. Kawaida tu yani wamejaliwa.
Na tunao wawili sasa hivi. Tunao wawili sasa hivi.
Hapa polisi.
Yuko huyu na Rasta pale chini.
Wenyewe wanasema Zanzibar Brazil.
Ndogo yani.
Wameenda mbali sana.
Inafananishwa lakini bado.
Kwa nini sisi hatuwawezi? Maana bara ziundwe timu mbili na Zanzibar timu mbili. Mechi 10, Taifa pale Uhuru 5 na kule kwenu Amani 5. Basi inawezekana draw tukapata 2. 8 mkatufunga. Kwa nini mnatufunga sana? Yaani kuna nini? Mbona mimi naona kama yani mimi naona kama tumewazidi nyinyi.
Mimi ninachoona kinachopelekea sisi tukawafunga ile rhythm ya mechi yenyewe. Ukiangalia na uhalisia wa muungano wetu na haya ambayo yanaendelea katika mambo ya siasa, basi anapelekea ile mwamko kwamba sisi tuwaoneshe kwamba Tanzania bara kuna hichi ambacho sisi tunaweza kufanya. Hasa katika mpira tunapata kama ile sehemu ya kuweza kulipiza kisasi.
Hapa ndio pa kuwakomesha hawa.
Ndio.
Yake Mzanzibari asipotaja muungano haiwezekani. Sijui kwa nini. Wanasema wenyewe Matola, sijui Chuji, sijui nani, wote wamehangaika nao.
Kama kwa mfano
Na kweli unajua hata ulivyo kweli fundi.
Matola mimi naanza kutoka yeye ndo anamalizia. Kama Chuji nadhani nimecheza naye timu moja.
Okay. Na wewe upo polisi sio?
Ndio mimi mwenyewe polisi.
Kwa hiyo watu wa mpira ambao mko ndani ya kazi mule wote mmeletwa katika timu.
Ndio maana yake.
Unaonaje sasa hivi mpira wa sasa hivi wa vijana na kipindi kile nyinyi mnacheza mpira?
Si kila kwa kipindi chake una sifa zake. Kwa kipindi ambacho cha nyuma kulingana na mazingira ulikuwa unacheza kwa mazingira ya kipindi cha nyuma.
Sasa hivi unajua mzigo mwingi, unajua sasa mpaka mtu anapewa mpaka milioni 80 Mtanzania.
Maana nimesema hivyo na maana sasa hizi kutokana na mazingira ya mpira wa sasa hizi unaonekana mpira sasa hizi ni shughuli kweli kweli, afu ni kazi tofauti na kipindi cha nyuma. Watu
Wewe wakati unacheza mpira hela yako kubwa sasa uliipata ni bei gani?
hela yangu kubwa.
Au ulishaongopaga homu?
I see. Hiyo siri yangu.
Ambayo hiyo hela haijawahi kuzidi hela mwenzake.
Hiyo siri yangu kwanza.
Basi sikiliza, ninongoneze mimi tu, humu sisemi. Hiyo kweli, ilikopo kubwa. Hiyo ilikopo kubwa. Kaseja mcheza naye.
Kaseja nimecheza naye. Nimewakuta kwenye mpira lakini nimecheza nao.
Najua akikuona hapa sasa hivi ataanza, huyu jamaa yupo huyu? Bana da.
Na mara nyingi tukionana sasa da bado upo wewe.
Wana kaufe.
Sijui sasa.
Waambie mimi nipo.
Ndio.
Mimi nimechukua ajira, mimi nina ajira. Kwa hiyo wale watakwenda afu itafika kipindi wewe ukiona nao ndo vile tena.
Sawa sawa.
Ushanifahamu?
Ndio maana yake.
Maana muhimu sana ajira. Kwa hiyo wewe mpira wako kitu pekee kikubwa ambacho utakisahau kimekupa ajira.
Sana kweli. Hiyo nakubali yani. Yaani miguu hii nashukuru Mungu alinijalia kipaji ambacho kwa mara ya mwisho nadhani kimenijalia ajira kwa mpira mimi basi. Sasa mimi sana tu sana.
Kwa hiyo kumbe mpira una faida. Najua swali hili mara nyingi watu linawasumbuaga. Ila mimi naweza nikaongea. Hebu taja jina la demu wako hapa hadharani. Mwambie hi Mariam.
Mimi nalitaja vizuri.
Mtaje mara moja ajisikie raha kidogo.
Hai mama na.
Kumbe leo upo kwenye pingu. Sisi tulikuwa kwenye pingu rahisi kutaja hai mama Abasi. Sisi rahisi. Lakini wale ambao hawajaingia kwenye pingu wataji we. Yule Kasim Suleiman yule Mzanzibari nilimwambia bwana taja jina la mpenzi wako hadharani. Akamwambia ho! Yaani kama vile ni si unajua wachezaji mpira walivyo.
Hapo wengi
Mwenye wachache wanne. Huyo ndo au uongo bwana?
Inategemea kila mtu na maisha yake ambavyo yana.
Ah, nyinyi Zanzibar mko tofauti. Lakini nyinyi katika saa 2 mkaacha mkaenda kuna nini? Wewe kwenye elimu umeishia darasa ngapi?
Mambo. Ishia form 4.
Form 4.
Form 4.
Umefikaje form 4 na mchezaji mpira? Umewezaje kucheza mpira na huku unasoma? Ha?
Hivyo hivyo unasoma huku.
Lakini form 4 lazima itakuwa umali umali round about. Kila game mechi. Hiyo itakuwa round about.
Kila kweli kila game mechi.
Walishawahi wanawake kugombana nyumbani wewe kabla hujaoa?
Hapana.
Ushawahi kufumaniwa?
Hapana.
Simu yako ina password?
Password.
Kwa nini umeweka password?
Password nimeweka, wanaweza wakamgea mtu akaanza kuingia kwenye simu vitu vingine ambavyo tofauti, kwa hiyo kidogo. Lakini password yangu,
Kwani simu yako ina vitu gani tofauti? Si simu tu yani.
hakuna mambo mengi kwenye simu mtu unahifadhi.
Si namba za watu.
Kuna mambo mengi.
Kwa nini kwenye ile notes kuna, unajua kwenye simu kuna ile nini inaita notebook sijui. Kwa nini password siweke kule kwenye notebook? Kwa sababu kule simu tunahifadhi vitu. Sasa kwenye wifi anajua password yako?
Anajua.
Anaifungua.
Anaifungua.
Ushawahi kwamba unaoga chooni afu simu inaita ukaangalia mapovu chooni au hujawahi?
Anapokea tu. Yuko bafuni sasa hivi.
Haiwezekani.
Kweli?
Ngumu wewe. Yaani wewe unaoga simu iko sebleni inaita, wifi anapokea. Wewe unatoa wasiwasi.
Wala.
No. Mama nao hongera. Hongera kwa hilo. Sio wengi wanaweza kufanya hivyo unajua eh. Zanzibar, uzuri wa Zanzibar. Unaoa Zanzibar, alafu unaenda unatoka unauza mpira sijui Moshi wapi. Ila wife yuko wapi? Unguja. Sasa sijajua huyu, sijui wife yuko wapi.
Ndio hivyo hivyo. Yuko Unguja naye.
Na yeye yuko Unguja.
Ndio.
Iko ndoa yako mapenzi ya mbali. Tulie hivyo, nakuja kwako.
Yapo. Na wengi wao wengi sana kwa hiyo.
Wako hivyo.
Ndio.
Okay. Mke yuko wapi?
Yuko Unguja.
Wewe uko Moshi.
Ndio.
Unakaga muda gani kwa kwenda Unguja?
Inaweza ikafika miezi mitatu unarudi. Miwili, mitatu ndo sana. Inatokezea tu ruksa hapo katikati.
Seif Karie aliongea tena kwenye kipindi kama hivi. Akiwa kambini usiku lazima azunguke kambi na simu. Sikiliza, wewe utataka unifahamu. Ah. Mimi nashindwa kuelewa ati. Kwa hiyo kila siku ya Mungu Seif Karie ni kuzozana tu kwenye masimu. Wewe vipi simu yako amani?
Haijaanza bado kwa sababu mimi ndo msimu wangu wa kwanza kuwepo hapa.
Ah. Kwa hiyo zile biringe biringe bado.
Bado.
Ah. Na imekuwaje umeamua kuja kukaa Moshi?
Sio mimi ambaye naamua kukaa Moshi.
Ajira yako.
Ndio, ajira yangu ndio inaamua mimi nikakae wapi. Popote ambapo timu itaamua kwenda basi
Na wewe simu yako umeweka password?
ndio inayo password.
Kwa nini na wewe kwa nini unaweka password?
Ni usalama kwa sababu unaweza ukaiacha tu ndani, mtu akaja akaanza kufungua, mara akafungua picha.
Mtu gani sasa?
Yoyote tu anaweza kaingia kwa sababu vyumba vyetu havina usalama hivyo kwamba
Lakini kwa hiyo wewe password umeweka kwa ajili ya kambini.
mtu ambaye itakuwa sihitaji mimi aone vitu vyangu, kwa mfano picha za mke wangu, video ambazo hazimuhusu.
Lakini wife password anaijua nini?
Kawaida tu anaijua.
Anaijua kweli au hapa tunasema?
Anaijua. Anaijua. Mimi simu yangu naweza nikaacha hapo, hata tuseme saa nyingine naweza
Na hajawahi kukuta jambo la ajabu kwenye simu.
hamna. Vitu vyote
Nyinyi wanaume wa aina gani jamani, hamfumaniwi? Yaani hata wewe kwenye simu yako unaambia hajawahi kukuta hata message yote mbaya?
Hapana.
Au una kisimu cha tochi na kiashanjiga nje?
Hapana. Hapana.
Hakuna sekta ambayo watu wanaiogopa kama hiyo. Maana hapo, yani hapa hawa wakijichanganya kidogo tu kuongea. Tena hata wanawake walivyo, kwa mfano hiki kipindi watakiangalia, sababu najua watu wakiangalia hiki kipindi. Yaani wife hapa lazima kiangalie, wife hapa lazima kiangalie, maana tunaweka na YouTube.
Huko kote utaacha, huko kote utaacha. Sijui ndondo sijui utaacha. Hapa kwenye hii sekta hii.
Utarudiwa rudiwa.
Na kabisa anaweka na hii afu ni maana kama asikii vizuri. Anasubiri ukosee. Na nyinyi kwa mna akili nyingi kukosea muwezi. Kwa sababu si wanapoamka wao nyinyi ndio mmeamka huko huko.
Ndio halisia.
Kwa hiyo ugomvi hujawahi kutokea na waifu.
Kwa hilo bado haujatokezea.
Amani.
Kwa jambo hilo
Vipi, una mtoto?
nao ndio wawili.
Nani na nani?
Mmoja anaitwa Fahim, mmoja wa kike anaitwa Chumnat.
Mmoja ni nani?
Fahim, mmoja Chumnat.
Chumati?
Chumnat.
Chumnat. Hili jina ulipata kwenye msafu lipo wewe?
Yaani ilitokezea na mzazi wangu wa kike anaitwa Chum. Sasa unajua majina siku hizi haya, sijui Naifat sijui. Alafu nikaona ili Chum, alafu nikiweka kitu hapo inaweza likasaundi vizuri, ndio likaja la Chumnat.
Na hiyo basi msalimie kidogo wife asikie raha.
Mke wangu, hai.
Mnakaa wapi Zanzibar?
Sisi tunakaa Meli Nne. Yaani home mimi Magomeni, lakini nakaa na mke wangu Meli Nne.
Ndio hiyo meli nne ndio kama vile niwaambieni watazamaji, ndio maili eh? Ndio maili. Yaani uko sisi maili, haya ndio meli.
Meli.
Yaani Kibaha meli nne, Kibaha meli moja. Sisi tunaita Kibaha maili moja. Pale Muunguja anasema Kibaha meli moja. Kwa hiyo unakaa meli nne.
Ndio.
Kwa hiyo kuna meli nne, meli tano.
5. Meli 6 iko lakini ya Mwera. Sio kwa hiyo njia ambayo sisi tunakaa.
Bana wewe timu gani bwana?
Dar es Salaam Young Africa.
Kwa hiyo siku wa mabwana wakati wanaiua Yanga goli 2 bila ushirika.
Ndio. Hapa hapa
Hapa hapa ushirika hapa hapa. Wakati wanaiua Yanga 2 bila. Ulikuwepo?
ilikuwepo.
Ulijisikiaje?
Kidogo furaha, kidogo huzuni. Kwa nini? Kwa sababu Polisi ni timu yangu ya nyumbani. Lakini atakayekuja hapa yoyote kutoka nje huko lazima nishabikie Polisi.
Wewe jina lako mbele lina nini? Temba, Limo, Urio au nani?
Minja.
We Minja.
Minja mimi hapa.
Kwa mfano milioni 200 alafu unaambiwa usifanye mtihani wa form 6.
Nafanya.
Minja Minja laki unaacha form 6 itakuwa milioni 200. Milioni 200 hela yote hiyo. Laki Minja unaacha.
Sisi unajua vizazi vya sasa hivi tunaamini tunataka pesa kwa muda mfupi mno, lakini elimu tunawekeza kwa muda mrefu.
Wewe unahisi elimu inasaidia?
Inasaidia.
Inasaidia nini?
Kwa sababu hata ukipewa pesa utashindwa jinsi ya kumanage ile pesa. Utaipangilia vipi ile pesa wewe ili baadaye usije ukajuta kuacha elimu.
Kama elimu ina msaada, kipeuo cha pili mimi nishakufundishwa darasani. Mbona kijanisaidia chochote kipeuo cha pili kwenye maisha yangu? Wewe unahisi yaani mimi kipeuo cha pili haujawahi kufanya kipeuo cha pili bwana sasa.
Sio kutana nacho.
Kimekusaidia nini kwenye mpira wako?
Ukione.
Umesikia?
Ndio.
Kina msaada gani sasa kipeuo cha pili?
Kipeo cha pili hakina msaada kwa mazingira ya kawaida hivi, lakini jumla hesabu ina faida.
Wewe unatuvuruga. Nimekwambiaje?
Ehe.
Kwenye hesabu kuna kipeuo cha pili, kuna ile sijui magazi juto sijui kitu gani.
Ndio.
Kwenye maisha yangu mimi sijakutana na magazi juto, sijakutana na kipeuo cha pili, sijakutana sijui na ila nimekutana na kutoa na kuyumba basi na kugawanya.
Na kujumlisha hiyo,
Tuko watano hapa, imetolewa shilingi 50,000, tuko watano. Ndio sasa narudi wapi darasani kwa mwalimu hesabu. Hivi hapa tuko watu 8. 50,000 hapa nikigawanya hapo au shilingi 10,000, mtu kanunua kitu cha shilingi 3,000 nimrudishe shilingi 7,000 au kutoa.
yani vyote hivyo ni magazi
Sasa kipeuo cha pili
kwenye maisha hivi hakina maana. Au mtu anakuambia tafuta samani. Au mtu anakuambia
umerukaruka wewe umeingia.
mtu anakuambia eti tafuta thamani ya X. So umeona hivi? Lakini kwenye maisha hivi haina maana. Ila kitu kikubwa ni magazi juto. Mara jumlisha, zidisha, gawanya, toa.
Magazi juto ina umuhimu. Hiyo tafuta maana ya X ndio hapo.
Hiyo tunakamilisha syllabus. Tunakamilisha syllabus.
Lakini haina umuhimu.
Haina umuhimu.
Kwa sababu kwenye maisha tukutane nayo.
Ndio.
Au sasa kuambiwa wewe tafuta alama ya X kwenye football.
Na unaiona pale kwenye X.
Na riziki unapata, watoto wanaenda shule, yani fresh.
Hapana.
Eh?
Sijawahi.
Bana, hii ni soka kijiweni. Sasa tunavyozungumzia mambo haya ni mambo ya kijiwe tu. Sio tena na wewe mwanangu tena umesikia mambo haya kwamba kipeo cha pili hakina maana yoyote, ukaingia mitini shule kwa utaki. Ikaleta matatizo mimi hiki ni kijiwe na stori hizi ni za kijiweni. Hizi tutakuja hapa stori tunachapa hapa. Kwa sababu laki sio wewe tena kipeo cha pili usikifanye. Au hilo somo mlitoa wewe sasa. Hapa ndo tunajua wachezaji mpira ni watu wa aina gani. Hawataki kusikia jambo lingine lolote kwenye maisha yao zaidi ya football. Sikiliza. Waziri mkuu ni mbunge wa jimbo gani?
Ruangwa.
Ruangwa. Zitto Kabwe ni mbunge wa wapi?
Kigoma huko.
Kigoma gani?
Ujiji.
Eh?
Eti
Wewe hakuna mtu atakusaidia. Yaani usitegemee msaada. Waziri Ummy?
ni mwalimu.
Ha?
Umi upi? Umi mwalimu au
Huyu mwalimu. Sasa hao ndio wachezaji soka. Hayo mambo hayo. Rais wa TFF. Maswali rahisi kuliko yote hayo. Lakini mambo ya siasa siasa hapa. Mbunge gani ambao unampenda sana bungeni? Najua wachezaji mpira sio watu wa siasa sana. Lakini wapo wabunge kule wana udambu udambu. Mimi nampenda mbunge mmoja wa Kilwa Masoko anaitwa Bwege. Ana vituko vituko bungeni. Wewe mbunge gani ambao unapenda vituko vituko vyake bungeni?
vituko vyake? Bana, mimi nampenda Msukuma.
Msukuma. Darasa la 7. Huyu kama sisi, kipeo cha pili kina faida. Ushanifahamu eh? Darasa la 7 kile ana mawe.
Sasa
Njia yote kaikamata yeye, basi zake ndo zinatembea Msukuma Msukuma.
tumerudi la saba.
Lakini darasa ngapi? Tunarudi kwako. Umeona balaa? Ha?
Tumerudi pale pale.
Tumerudi pale pale. Kipeo cha pili Msukuma kimemsaidia.
Kasoma mpaka darasa 7 kasoma. Kafikia hiyo kipeo cha pili darasa la 7 kutoka la kwanza mpaka la 7 kakisomea ndani hapo, kipo ndani hapo.
Kipo ndani.
Ndio, darasa 7 lazima usome kipeo cha pili, usome kitu kutumia.
Kwa hiyo kumbe naye kakitumia.
Ila tu hajaamua kukitumia hicho kitu kajitia kwenye siasa.
Anakwambia Msukuma naye kipeo cha pili katumia. Mimi ni jamaa la Basdodi, midfield bamia, midfield line, midfield ambaye kiungo lazima uwe mtu mvivu. Yaani mtu yote ukijua mpira lazima uwe mvivu. Sio tena unakaba wewe, unachukua pasi ya goli unakutoa wewe. Kwa hiyo mimi ni kiungo mvivu. Kuna jamaa mmoja wa Zanzibar anakwambia Zanzibar maneno, nilifanya kipindi na Adeyuma, jamaa akasema midfield lazima uwe mvivu. Na lazima uwe na kitambi kidogo na nyuma umenyanyuka kidogo hivi. Yaani watu wanakuletea mpira tu hivi. Sio lazima unakaba kaba. Kwa hiyo mimi ni midfield mvivu bwana. Kukaba mimi sina shughuli yangu, kama ulete mimi natia kwenye mashimo.